Tumsifu Yesu Kristo. Ni shauku na hamu ya kila mmoja kutaka kuona. Kuona nini? Kuona ufalme wa Mungu. Yaani ni shauku na ni hamu ya kila mmoja kutaka kuokolewa. Ndugu zangu, masomo yetu ya leo yanatutafakarisha katika hatua hiyo au tendo hilo la kutafuta wokovu na tendo hilo la kuokolewa. Tuangalie mambo mawili. Jambo la kwanza, tuangalie wewe unayetafuta kuokolewa, wewe unayetaka wokovu. Na hili tulitafakari tukiangalia somo la pili. Yeye anayetafuta rehema ya Mwenyezi Mungu, yeye anayetafuta wokovu wa Mwenyezi Mungu anapaswa kuwa na hali gani? Somo la pili linamzungumzia kuhani mkuu anayetoa nafsi yake kwa ajili ya watu wengine, anayetoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Lakini kwa namna moja limemgusa yeye mwenyewe nafsi yake, kueleza kwamba katika utume wake, katika kuhudumia wa watu, katika kujitoa, anatambua hali yake ya udhaifu, na hivyo sadaka anayoitoa, huduma anayoifanya ni kwa ajili yake na kwa ajili ya wengine. Na hivyo anapoenda mbele ya Mungu, anapoenda kutoa sadaka ya kuomba msamaha, sadaka ya toba, anatambua udhaifu wake. Mmoja anayetambua udhaifu, maana yake kwamba anajua ni wapi ulipo ukomo wa uwezo wake, na anapojinyenyekesha mbele ya mtu mwingine, mithili ya huyu kipofu tunayomsikia katika somo la Injili anayetajwa kwa jina la Bartimayo, anakuwa anatambua nguvu ya yeye ambaye aliye mbele yake. Na hapa tunaona mambo mawili, ndugu zangu, ya muhimu tunapojongea wokovu: kutambua uwezo wako, kutambua udhaifu wako, kutambua unachoweza kukifanya katika uliopewa, lakini vile vile kutambua mapungufu na vilema ulivyokuwa navyo, na mwisho kutambua uwezo na nguvu ya yeye aliye mbele yako. Lakini somo la pili linaongeza jambo lingine la muhimu. Tunapoletewa wokovu, tunapoletewa hali hii ya kuokolewa na Mwenyezi Mungu, anasema heshima hiyo hatujipatii sisi wenyewe. Safari ya wokovu ni safari ambayo tunawezeshwa, ni safari ambayo chanzo chake ni Mungu mwenyewe, kwa sababu mwanadamu katika hali ya uovu hawezi kusimama, daima anajisikia kuanguka. Juma hili linaloisha leo hii, katika misa za kawaida za siku tulikuwa tunasoma sehemu kubwa waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 na ya 6, ilikuwa inaelezea ile hali ya mwanadamu anapokuwa katika hali ya uovu. Na juzi Ijumaa ilielezea jinsi ambavyo mwanadamu anafikiria jambo jema, anatamani kufanya jambo jema, lakini anashindwa. Anajikuta ana mawazo mazuri, lakini anafanya baya. Na mwishoni anasema nini Paulo? Anasema kwa njia ya Kristo sasa tunawezeshwa Kuweza kuukimbilia, kuweza kuujongea huo wokovu. Hilo ni la kwanza. La pili, ndugu zangu, wokovu huu ambao tunaletewa na Kristo Masia unakuja kwa ajili ya watu wote. Kila mmoja ana nafasi ya kupokea huo wokovu, na hivyo lazima tuweke mazingira ya kuwafanya wote waweze kupokea huo wokovu, yaani kuuonja, kuuona na kuukumbatia upendo wa Mungu unaowajia. Na huu ndio wajibu wa kimisionari ambao mimi na wewe tunapewa, wa kuwa vyombo vya kuwafanya wengine waweze kuona uokovu wa Mungu katika maisha yao. Somo la kwanza nilisoma, unaweza usielewe sana lilikuwa linamaanisha nini. Linaanza kwa kusema, mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkapige kelele, mkuu wa mataifa. Tangazeni, sifuni, mkaseme, E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Ni nani hawa mabaki wa Israeli? Na kwa nini wanaambiwa wafurahi? Waisraeli walipokwenda katika utumwa wa Misri, wa Babeli, wako baadhi waliobaki katika Uyahudi. Hawa watu waliobaki katika Uyahudi walikuwa wakapata umaarufu fulani, wakaona wale wengine waliotoka nje ni kama wamepotea. Kwa maneno mengine, walianza kujistawishia namna fulani ya maisha ambayo walishaanza kuizoea kwa miaka hiyo zaidi ya 40 wenzao wakiwa katika utumwa. Sasa hivi waliposikia sasa watu wao wanarudi kutoka utumwani, hawakufurahi, hawakuwa na furaha, hawakulipokea. Waliona kwamba hao pengine wanakuja kuingilia pengine hata maslahi yao ambao pengine walishaanza kuyapatapata, hata kama walikuwa wanaishi katika hali ya utumwa utumwa na ukoloni wakati huo. Hawakufurahi. Nabii Yeremia anawaambia sasa, furahini, furahini enyi mabaki ya Israeli. Kwa nini furahi? Kwa sababu Bwana anarejesha tena hali njema kwa ndugu zenu. Hao walikuwa vipofu, sasa anarudishia kuona tena. Hao ambao wanashindwa kutembea waweze kutembea na kadhalika na kadhalika. Kwamba hii kweli ni habari ya furaha, kwamba Mwenyezi Mungu anakuja kuleta wokovu. Ili linatufunulia au linatuonyesha namna mwanadamu anapokuwa katika hali ya wivu, usuda, anapoona mwenzake anataka pengine kupata au kuwa sawasawa na yeye. Ndugu zangu, kwa namna moja au nyingine linajionyesha kwa ukubwa zaidi swala hili katika somo la Injili tulilosikia leo hii. Tunaambiwa Bwana Yesu Kristo yuko njiani kuelekea Yerusalemu. Majuma kadhaa tumetafakari hilo, anaelekea Yerusalemu sasa. Na sasa anatoka Yeriko anapanda kuelekea Yerusalemu. Anakutana njiani na huyu kipofu. Anaitwa kwa jina kabisa, maana anajulikana ni kipofu, mwana wa Timayo, Bartimayo. Huyu kipofu anajaribu kuchunguza chunguza. Makelele kelele haya ni nini? Mbona kuna kitu kinachoendelea hapa? Maana haoni, lakini anahisi kitu fulani. Anaambiwa ni Yesu anayepita. Anatambua kwamba ni Yesu anakuja. Anajua kwamba ni Nazareti, anajua kwamba sasa leo ndio wokovu wangu umefika. Maana ni wazi alishasikia habari zake. Alishajua matendo makubwa aliyofanya huko Nazareti, huko Galilaya, aliyafahamu na akayasikia. Akaona ni bahati ya mtende kuota jangwani imemfikia, kwamba sasa wokovu umenifikia. Na asije Haogopi, mwana wa Daudi ni rehemu. Lakini kilio chake hiki kinakutana na upinzani. Huyu ambaye anakuja anataka kutafuta wokovu anakutana na upinzani, wanamnyamazisha. Neno la Mungu linasema hivi, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini hakukatisha tamaa, akaendelea, uniokoe, unirehemu. Na baadaye anapata huo wokovu. Ndugu zangu, habari ya wokovu inayotufikia, habari ya wokovu inayokupata wewe, inayopata mimi, haipasi kamwe kwa sababu ya kuwafanya wengine na kuwakemea wanyamaze. Hatuwezi tukajibinafsisha wokovu wa Kristo. Wokovu wake ni kwa ajili ya wote, kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya wengine. Kristo, kuhani mkuu anavyoelezea katika somo la pili, anatoa sadaka kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya wengine. Anatoa nafasi yake kama kuhani, kama mtu anayekaa katikati ya Mungu na hao wa dhambi, lakini anajua naye mwenyewe ni dhambi. Ni mfano kwetu, ni kielelezo kwetu leo hii cha namna ya kuweza kuwapatia nafasi wengine waweze kuonja, waweze kuona wokovu wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tutafakari njia zetu. Wako katikati yetu ambao mienendo yetu, tabia zetu mbele ya watu ni kama kundi la kwanza la watu linalokemea na kutaka watu wanyamaze. Tuangalie katika familia zetu namna gani tunanyamazisha watu, watoto wetu, pengine wenzetu katika ndoa, wasaidizi wetu pale nyumbani, namna gani tunawanyamazisha wasiweze kusema, wasiweze kuona wokovu wa Mwenyezi Mungu. Mara ngapi tunakemea, tunakaribia ili wanyamaze, wasiongee? Yaani mara ngapi tunazuia ule ukweli wanataka kusema usiweze kusikika mbele ya watu, tunawafukiza, tunawafunikiza. Tuangalie katika sehemu zetu za kazi, watu wengi wanakuja mbele yetu wanatafuta haki, wanatafuta kuweza kuhudumiwa, lakini je, tunawahudumia namna gani? Ni kuwafanya kweli waweze kuona mwana wa Daudi akiwarehemu, au tunaendelea kuwafukiza chini na kuwakandamiza? Huo ni upande mmoja, na si upande mzuri kwetu sisi kama wamisionari, kama watu ambao tunapaswa kutangaza wokovu. Lakini vile vile kwa upande wa pili, liko kundi zuri, jipe moyo anakuita. Ni wazi ukiangalia unaweza kuona kwamba kundi lilikuwa ni kundi lile lile, pengine yamefanyika maajabu ya Mungu hapo mara moja kuwageuza, kuwafungua macho, kuona kwamba wanachofanya sio sawa sawa, na mara moja wanaitikia na kuweza kuambia jipe moyo anakuita. Wako wengi ndugu zangu wanaopenda kusikia sauti hiyo, ambao wana hamu ya kupata wokovu kama ulivyokuwa nao wewe, kama nilivyokuwa nao mimi, lakini wanakosa fursa hiyo ya kusikia sauti hiyo, jipe moyo anakuita. Baba Mtakatifu Francisco katika mwendo huo wa kisinodi ametupatia sauti hiyo, kila mmoja wetu akimwambia jipe moyo anakuita. Ametaka kila mmoja, kila muumini katika umoja wetu aweze kushiriki kwa ukamilifu wake bila kuogopa, bila kunyamazishwa. Achangie kipaji alichokuwa nacho, karama aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa na Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake zote, kwa sababu Bwana anamwambia jipe moyo, anakuita. Ili kila mmoja wetu katika utajiri aliokuwa nao aweze kuchangia kujenga jamii iliyo njema ya mwanadamu. Kwa hiyo katika mwendo huu wa kisinodi tuongozwe na neno hilo pia, kuweza kutoa nafasi. Na Baba Mtakatifu Francisco anasisitiza hasa kwa wale ambao mara nyingi tunawakandamiza chini, mara nyingi hatutaki wasikike, mara nyingi tunawakemea, tuwape nafasi waweze kusikika, waweze kumuona Bwana. Na katika kuombea shughuli Misionari ujumbe wake anasema kabisa wazi kwamba hatuwezi tukanyamaza, tukakaa kimya kwa ule wokovu, kwa ule utakatifu, kwa yale mambo makuu ya Mungu ambayo tumeyaona, ambayo tumeyaonja. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 20. Ndugu zangu, turudie tena kukumbuka kwamba wokovu ni kwa ajili yetu sisi sote, ni kwa kila mmoja wetu, na sisi kwetu tunapewa wajibu huo wa kuweza kufanana na Kristo kuhani mkuu, kutangaza habari ya wokovu kwa ajili yetu sisi na udhaifu wetu, kwa ajili ya dhambi zetu sisi, lakini vile vile kuweza kuwafanya na wengine kupitia maisha yetu, maneno yetu ya faraja, maneno yetu ya upendo, waweze kumuona Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mungu msamaha pale tunapokuwa sauti inayokatisha tamaa, sauti ambayo inagombeza, sauti ambayo inanyamazisha. Na tumuombe neema zake ili kwa nguvu yake atuwezeshe kuweza kuwa sababu ya kuambia watu wengine, jipe moyo, anakuita. Tumsifu Yesu Kristo.